Ambaye anakuwa nabii wa mataifa leo hii bado anaita watu waweze kutumikia, wamtumikie yeye kati ya watu. Na leo hii anawaita vijana hawa sita, mashemasi hawa ambao watapata upadri leo hii, waweze kufanya kazi hiyo. Na kwa sababu hiyo si swala la wewe ni nani ni nani, ila ni Mungu anaita na Mungu huyu anawezesha. Na mwisho wakati aliyeitwa na Mungu mwenyewe na akawezeshwa, kila mara lazima arudi kwake na kutoa hesabu, aweze kusema sasa Bwana, nimefanya 1 2 3 na kushukuru. Kwa ndio maana leo hii tunamshukuru vile vile kwa wito huo wenye thamani kubwa. Lakini katika kwenda naye anamwambia usiogope sura za watu, kwa sababu ukianza kuangalia sura za watu zitakupotosha. Ukiangalia sura hizo zingine zinakonyeza, na zikikonyeza unaweza ukapotea ukaambatana nazo. Kwa hiyo usiangalie hiyo, usiogope sura, usiogope miili yao mikubwa, uwezo wao. Mimi nitakuwa na wewe, na kuwa na wewe nitakuokoa katika hatari zote. Kuwezeshwa. Ndio maana tunapopata wito, ndugu zangu hawa ambao wanaenda kupata upadre, haina maana kwamba ndio wanaenda kufikia mwisho wa upadre, wito wao. Sio kwamba wanaenda kuwa wafalme, wanaenda kuwa watumishi. Sio kwamba wanaenda kutawala, wanaenda kuongoza. Anayeongoza anakaa mbele, ili anapochomwa na mwiba awaambie wanaomfuata, hapa kuna mwiba. Akiteleza seme hapa si sehemu ya kupita, awe mbele. Wakatumikie na si kutawala, wakaongoze watu hawa wa Mungu waweze kwenda kwa Mungu. Ndio kazi waliona, na ndio maana wamepata malezi. Na katika malezi haya sisi sote waumini tumeshiriki. Ndio maana walianza na matangazo kwenu kwamba mnaonaje hawa wapate upadri, daraja la upadri. Tunawaona hapa, maanake mmesema kwamba wapate daraja ya upadri. Ushirikiano huu katika malezi, na walezi waliowalea hawa, ukianza kuwauliza watakusimulia. Wakati mwingine walikemewa, wakati mwingine walioambiwa hakuna, na wakati mwingine walipata adhabu. Kuwaunda katika safari yao ya kupokea daraja hiyo ya upadri, kuwa Kristo mwingine, ili wakaishi vizuri. Na ndio maana walisisitizwa wasiwe wanafiki, waweze kuishi walivyo, wasaidiwe. Na ndio maana walikuwa katika hilo, katika maneno ya walezi hayo na katika maonyo hayo, wakajiunda wakafikia hatua hii. Na kama walificha wakawa wanafiki, wataonekana katika upadre. Wanasema kwamba wewe hujalelewa vizuri, ukaficha vizuri sana ukafikia. Kama ulikuwa mpumbavu utakuwa mpumbavu tu. Kama ulikuwa na hekima utaendelea kuwa na hekima. Kwa sababu ulificha yale makucha yako, sasa unajidai, sasa mimi saa hizi hakuna atakaye nisemea chochote. Kwa hiyo hawa watumishi tunaambiwa na Mtakatifu Paulo katika waraka kwa Waefeso leo, waishi kadiri ya wito walioitwa. Waishi kadiri ya wito walioitwa. Na katika hayo Paulo anaelekeza fadhila kadhaa kwa unyenyekevu mkubwa. Mnyenyekevu ni yule anajitambua, anatambua nimekosea, anaomba msamaha, yupo tayari kuongozwa, yuko tayari Kuambiwa cha kufanya, yuko tayari kupiga magoti kwa Mungu.